Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa asema utaratibu wa utoaji wa vibali vya ukaazi kwa kutumia mfumo wa kielektroniki umesaidia kupunguza hatua za kuchakata maombi kutoka siku 33 hadi 7. Na katika michezo, kuelekea mechi ya watani wa jadi inayotarajiwa kupigwa Jumamosi, wenyeji Simba wazungumza na waandishi wa habari kuhusu maandalizi hayo. Habari ya asubuhi mtazamaji wa Channel 10, karibu katika kipindi chetu cha Asubuhi Njema. Utakuwa nami Beatrice Eric ambaye nitakusomea taarifa ya habari na baadaye nitapata nafasi ya kukusomea vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti ambayo yametufikia hapa studio kwa asubuhi ya leo. Karibu tuanze na taarifa ya habari. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema utaratibu wa utoaji wa vibali vya ukaazi kwa kutumia mfumo wa kielektroniki umesaidia kupunguza hatua za kuchakata maombi kutoka siku 33 hadi 7. Amesema kuwa kwa sasa waombaji hawalazimiki kwenda katika ofisi za kazi kwa sababu taarifa zote zinapatikana kwenye mfumo na wanatakiwa kujaza fomu moja tu ambayo huwa na taarifa zote za kazi na ukaazi, tofauti na awali ambapo wawekezaji walilazimika kujaza fomu mbili. Waziri Mkuu amesema hayo bungeni jijini Dodoma jana Juni 30 wakati alipotoa hoja ya kuahirisha bunge ambalo limeahirishwa hadi Agosti 31 mwaka huu. Amesema miongoni mwa manufaa yaliyopatikana kupitia matumizi ya mfumo huo ni kupungua kwa siku za kushughulikia maombi ya vibali vya kazi kutoka siku 14 hadi siku 3.
Mheshimiwa Spika, miongoni mwa wanufaika, manufaa yaliyopatikana kupitia matumizi ya mfumo huo ni kupungua kwa siku za kushughulikia maombi ya vibali vya kazi kutoka siku 14 hadi siku 3 kwa sasa. Hali hii ni pamoja na mambo mengine imesaidia kupunguza malalamiko ya kuchelewa kupata majibu ya maombi ya vibali vya kazi. Mheshimiwa Spika, tofauti na awali ambapo wawekezaji walilazimika kujaza fomu mbili, sasa wanajaza fomu moja tu ambayo huwa na taarifa zote za kikazi na ukaazi. Lakini vile vile vibali vya kazi vya sasa pia vipo kwenye mfumo wa kielektroniki, yani smart card yenye taarifa zote. Kwa hiyo tumepunguza hatua za kuchakata maombi kutoka 33 za hapo awali hadi hatua 7 tu kwa hivi sasa.
Umoja wa Wanawake mkoa wa Dar es Salaam umesema siku 100 za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan zimeleta mwamko katika jumuiya hiyo ambayo sasa imejipanga kuhakikisha wanawake kupitia jumuiya hiyo wanajikita katika uchumi wa maendeleo. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake mkoa wa Dar es Salaam Florence Masunga akizungumza katika mkutano wa Umoja wa Wanawake wilaya ya Ubungo amesema mkakati uliopo ni kuhakikisha umoja huo unamuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, huku pia akijimarisha katika kuhakikisha CCM inaendelea kushika dola na kuwakomboa wananchi wanyonge kutoka katika umasikini.
Kwa siku 100 ameweza kusimamia yale mambo ambayo yako katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ameweza kuendeleza miradi ambayo ilikuwepo inaendelea. Mfano mradi ule wa reli SGR inaendelea, miundombinu kwa muda mfupi tu, miundombinu tunaona mabarabara jinsi kila mahali yanatengenezwa, lakini vile vile tumeona ule mradi kule Rufiji.
Lakini kimsingi tukubaliane nyinyi na mimi, anakwenda kwa spidi kubwa, kwa spidi kali ya kuwaletea wananchi maendeleo. Kwa hiyo nilichotaka niseme, tuendelee kumuunga mkono na sisi tuendelee kumuunga mkono. Na zaidi sana kwa kipindi hiki ambacho ameingia madarakani kwa muda mfupi, ameweza kuthamini nafasi ya mwanamke. Ukienda kwenye nafasi ya madaraka, amewaheshimisha wanawake. Wakuu wa mikoa tunao wengi wanawake, wakuu wa wilaya tunao wengi wanawake.
Wakati huo huo, Umoja wa Wazazi wilaya Kinondoni umefanya mkutano maalum ili kujadili namna ya kuongeza wanachama kupitia umoja huo, kujiimarisha kiuchumi, kusikiliza na kutatua kero za wananchi pamoja na kujiandaa kwa chaguzi mbalimbali zijazo.
Pia tumejaribu kuongea namna ya kujenga umoja na mshikamano kule katika matawi na kata, kwa kuwa tunaelekea katika kipindi cha chaguzi. Kipindi cha chaguzi mwakani. Kwa hivyo mara nyingi chama hapa mkifikia katika karibu na chaguzi panapatikana mianya mingi ya kutengeneza nyufa. Tumeenda kuwaelekeza, tumewaelekeza Wakasimame kuhakikisha kwamba jumuiya ya wazazi haiwi chanzo, haiwi sababu ya kutengeneza nyufa katika Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kinondoni.
Pia lingine la kikao hiki ni kuhuisha jumuiya, kuifanya jumuiya iwe hai. Tuna operation maalum, operation ambayo tutaifanyia uzinduzi rasmi siku ya Jumapili, ambayo tutazindua kila jimbo, operation ya kuongeza wanachama. Jumuiya ya wazazi, sifa ya kuwa mwanachama ni kuwa na miaka 18 na kuendelea. Kwa hiyo utajikuta kwamba jumuiya ya vijana, jumuiya ya wanawake kwa maana UWT, wote ndani yake kuna wanachama wetu.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo. Kufuatia kuanza kwa maonesho ya 45 ya biashara ya kimataifa Juni 28 katika viwanja vya Sabasaba vilivyopo barabara ya Kilwa jijini Dar es Salaam, baadhi ya wafanyabiashara wamesema huenda mwaka huu biashara ikawa nzuri kutokana na mwitikio mkubwa wa wananchi ikilinganishwa na mwaka jana. Hii hapa ni taarifa kamili. Wakizungumza na Channel 10, wafanyabiashara hao wamesema mwitikio wa washiriki pia umeonekana kuwa mkubwa, kwani mabanda ambayo mwaka jana yalifungwa mwaka huu yamefunguliwa na idadi ya watu wanaofika katika viwanja hivyo imeanza kuonekana katika siku hizi tatu za mwanzo.
Kwa kweli maonyesho ya mwaka huu naona yatakuwa na mwamko mkubwa sana. Yaani inavyoonekana kwamba washiriki kwanza ni wengi na mabanda kwa kweli watu wameleta bidhaa nyingi sana. Kwa hiyo natarajia hata watu watakapokuja watapata fursa kuona bidhaa za ndani nyingi tu zipo za kutosha.
Kuna namna mkikutana wengi kwenye jukwaa la biashara kama hili, unapata exposure, unakuwa unajifunza vitu vingi na inakuwa ni fursa nzuri sana kujitangaza kimasoko, kwa sababu wako wafanyabiashara wengi kutoka ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo jukwaa hili linanipa mimi fursa ya kuweza kujitangaza na bidhaa zangu ndani na nje ya nchi pia.
Aidha, akiwa katika viwanja hivyo, meneja uhusiano wa mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma PSSSF James Mloe ametumia fursa hiyo kuwatahadharisha wanachama wao wastaafu kuepuka utapeli kupitia jumbe mbalimbali zinazotumwa kwenye simu zao za mkononi zikiwataka watoe kiasi cha fedha ili waweze kusaidiwa kupata mafao yao. Hivyo wanaofika katika viwanja vya Sabasaba wanaweza kupata taarifa za uhakiki. Serikali imeamua kuhuisha mpango mahususi wa kudhibiti umwagikaji wa mafuta baharini na maziwa makuu kunakosababishwa na ajali za meli na hivyo kuathiri rasilimali za nchi kwenye maeneo husika. Kuringe Mongi anaripoti.
Mpango huo wa serikali umewekwa bayana jijini Dodoma na mkurugenzi wa usalama na mazingira wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi Bi Stella Katondo, wakati shirika la uwakala wa meli nchini TASAC lilipokutana na wadau kujadili mpango wa kitaifa wa kudhibiti umwagikaji mafuta baharini na maziwa makuu.
Pindi ajali imetokea, tunafanyaje kuondoa tatizo hilo? Kwa hiyo utakuta kwenye ule mpango wametajwa wahusika wote, ni nani anamwambia nani. Tunayo MRCC ambacho ni kituo cha mawasiliano, ni watu wa kwanza kupewa taarifa. Wao watawaambia wale wahusika wote kulingana na mpango kwamba limetokea hili, na watajipanga, watachukua vyombo husika na vifaa kwenda kuondoa hayo mafuta.
Kwa upande wake, kaimu msajili wa meli Bwana Alfred Wariana akachukua nafasi ya kufafanua ni kwa namna gani mpango huo utakavyosaidia kuweka vifaa na nyenzo zinazotakiwa kutumika pale madhara yanapojitokeza ya umwagikaji wa mafuta baharini.
Mpango huu unajenga kwanza kuzicoordinate hizo taasisi ambazo zinatakiwa kurespondi na umwagikaji wa mafuta. Mpango huu unaandaa kuwa na vifaa vinavyotakiwa kupambana na umwagikaji wa mafuta, na pia mpango huu unaeleza mawasiliano ya kina yanayotakiwa katika kucoordinate hiyo shughuli ya kupambana na umwagikaji wa mafuta. Lakini huu mpango pia unaenda mbali kwamba pale patakapotokea incident kubwa, kama tunavyojua huwa kuna incident kubwa ambayo inaweza kutokea hata taifa moja lisiweze. Unajenga ule mpango wa kuomba misaada na kushirikiana na mataifa mengine.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.
Asante Kuringe Mongi kwa taarifa hiyo. Msajili wa bodi ya maziwa nchini George Mutani ametoa wito kwa wafugaji nchini kuhakikisha wanaliendeleza soko la maziwa kwa kuongeza uzalishaji wa maziwa kwa njia ya kisasa kwa kuwa bado asilimia zaidi ya 60 ya maziwa inaagizwa kutoka nje ya nchi. Tujiunge tena na Hamisi Suleiman kwa taarifa zaidi.
Mutani ametoa wito huo wakati wa uzinduzi wa ushirika wa wafugaji wa ng'ombe bora wa maziwa katika wilaya ya Kinondoni.
Kwa namna moja ama nyingine tunao ng'ombe, lakini uzalishaji wao au tija yao ni kidogo sana. Na hata leo asubuhi katibu mkuu wangu Profesa Elisante Ole Gabriel amesema wafugaji, jamani, tuwe tayari kuachana na ufugaji wa mazoea. Tunahitaji kuongeza tija katika ufugaji ili tuongeze uzalishaji wa maziwa. Tutaunda ushirika, yes, ushirika utakuwepo, lakini kama tusipopata maziwa, ushirika nina uhakika kwamba siku zijazo kama tutakuwa na ushirika imara wenye ng'ombe bora unaozingatia tija katika ufugaji, huenda tukaanguka na ushirika wetu ukafa kifo na mtu akaanza kuondoka mmoja mmoja. Mimi nisingependa ushirika tunaozindua leo ufikie hali hiyo ya kufa kifo fulani, alafu watu wakaanza kutoweka na kusambaratika.
Wanaushirika hawa wameiva, na kuiva kwao wameyasema wenyewe haya kwamba wameamua kuachana na mazoea na ubinafsi. Katika risala yao wameeleza wazi kwamba sasa wameamua kusonga mbele, wanaachana na mazoea, lakini kubwa zaidi wanaachana na ubinafsi. Na ndio maana leo wameamua kuunda ushirika huu ili kila kizuri chochote waweze kushare kwa pamoja na waweze kuleta manufaa katika ushirika wao.
Awali akisoma risala kwa niaba ya mwenyekiti wa bodi ya ushirika huo, Bi Grace Ngasa amesema ushirika huo una wafugaji zaidi ya 400 huku ukikabiliwa na changamoto kadhaa ikiwemo ng'ombe bora wa kisasa, malisho pamoja na gharama kubwa za pembejeo za mifugo.
Gharama kubwa ya pembejeo na vyakula vya mifugo. Pembejeo na vyakula vya mifugo zina gharama kubwa. Hii ni kukosekana kwa ruzuku ya serikali kwa bidhaa hizo iliyosababisha wafugaji kushindwa kumudu gharama hizo.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Na sasa ni katika habari za michezo na burudani. Klabu ya soka ya Simba imesema kikosi chake kiko tayari kwa ajili ya mchezo wao wa watani wa jadi Yanga ambao utapigwa Jumamosi hii kwenye dimba la Mkapa maeneo ya Temeke mkoa wa Dar es Salaam. Tupate taarifa kamili.
Haji Manara ambaye ni ofisa habari wa klabu ya Simba amesema wanafahamu ugumu wa mechi hiyo, huku akisisitiza ni vema waamuzi wa mchezo huo kufuata sheria 17 za mchezo wa soka ili timu inayostahili iweze kupata matokeo ya ushindi.
Referees wakachezeshe tu kwa mujibu wa sheria 17. Wallahi wabillahi, sheria 17 zikifuatwa, saa 1 jioni kila mwenye ngwande gwande atakuwa kachukua Gudema ndani ya sheria 17.
Pia Manara amewataka mashabiki wa Simba kujitokeza kwa wingi katika mchezo huo.
Baada ya dakika 90 wote tusiondoke, tusimame kupiga makofi kwa dakika 5 mfululizo kwa ajili ya bingwa. Hii naomba sana wanasimba.
Naye mwakilishi wa Kituo cha Taifa cha Takwimu NDC Jackson akazungumzia urejeshwaji wa tiketi kwa mashabiki ambao walikata tiketi mchezo ulioahirishwa, huku shabiki aliyetembea kwa miguu kutoka Kigoma hadi Dar es Salaam Marcus Philbert ametoa shukrani kwa uongozi wa Simba.
Kwa hivyo, kwa wale wateja ambao wana loss report, ni kwamba tiketi zao zitahamishwa kutoka kwenye ile kadi iliyopotea na kupelekwa kwenye kadi husika kwa ajili ya mchezo wa Jumamosi.
Na mpaka sasa hivi niko nao, sina wasiwasi yoyote. Lakini pia napenda kuhamasisha kwa mashabiki wenzangu kwamba nimefanya hichi kwa sababu ya Simba na si vinginevyo.
Nikiripoti michezo kutoka Dar es Salaam, mimi ni Tulo Mengele wa Channel 10.
Na mtazamaji wa Channel 10, na huo ndio mwisho wa taarifa yetu ya habari kwa asubuhi ya leo. Tupate mapumziko mafupi kisha tutarejea kuendelea na kipindi chetu cha Asubuhi Njema. Tafadhali baki nasi.